Silver Kruger on the track.
Imekufanya wewe waone hawa watu ndani ya Masanja TV ni kuhusiana na kitu kikubwa ambacho kinakuja hapa nchini Tanzania na ni movement, harakati kubwa kwenye mziki wa hip hop hapa nchini Tanzania kwenye upande wa gospel. Sasa nipo na moja ya mbeba maono ya kitu kikubwa sana ambacho kinakuja, na kama nilivyokutambulisha naitwa Maotobi, ni mtangazaji lakini ni mwimbaji wa nyimbo za Injili kwenye upande wa hip hop, na yeye ndo ana hicho kitu ambacho anakileta kwenu kama jamii, kama Watanzania, kama wapenzi wa mziki wa Injili kuhusiana na mziki wa hip hop ambao kwa kipindi kirefu sana tumeusikia ukiwa kama kimya, lakini sasa hivi hizi harakati ni kuamsha na kufanya mziki urudi kwenye heshima yake na heshima ile ya hip hop kwenye gospel irudi mahali pake. Bro, kwanza hongera sana kwa kitu kikubwa ambacho umekifanya.
Yes. Shukrani sana kaka, shukrani sana.
Tunatamani kufahamu kwamba mtazamo wako ulikuwa ni nini kuhusiana na kitu ambacho umekiandaa. Labda mtazamaji ambaye anafuatilia sasa hivi anatamani kufahamu uliwaza nini mpaka ukaandaa kitu kama hicho.
Cha kwanza nilikuwa, unajua sisi tukiwa kwenye program tunapiga hip hop, lakini hip hop ni chache, unajua. Nyimbo za hip hop ni chache sana, cha kwanza. Maana ya Tumaini la Michano, maana yake tutapata wana hip hop wengine ambao wako mbali hatuwafahamu, ushaelewa. Na ndio maana hata Tumaini la Michano limetoa nafasi kwa yoyote. Mimi watu wananipigia nawaambia nitumieni wimbo, watu wananitumia nyimbo zao. Lengo tupate wana hip hop wa kutosha ambao wakiwa wengi kwenye industry, maana yake hata mziki wenyewe utapewa heshima yake. Umeona? Leo unasikia bwana Maotobi ipo sehemu fulani, unasikia Regina ipo sehemu fulani, ushaelewa? Lakini sasa wote mnakutana sehemu moja. Sawa. Sasa watu wanajiuliza, waimbaji ni hawa hawa tu, ushaelewa? Tunapiga nyimbo hizo hizo tu. Kwa hiyo tuna lengo ni kutafuta kupata ladha mpya katika hip hop, lakini pia lengo kubwa zaidi ni kuhakikisha kwamba gospel hip hop pale ambapo ilikuwepo irudi pale. Ni hip hop, gospel hip hop ilipotea, sawa. Wapo wanaharakati ambao walipambana, lakini nafikiri watu wa nyuma ambao walikuwa wanawasupport nahisi waliwaangusha kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo nao wenyewe walikata tamaa. Kwa hiyo sasa sisi tumekuja tena kwa nguvu nyingine, lakini pia maombi ni muhimu pia, kwa sababu kitu chochote lazima umshirikishe Mungu. Unajua unaweza ukawa unafanya alafu shetani anakwambia, unaona fulani alishindwa, eh? Umeona hivi na hivi na hivi. Unaona fulani kashajitoa hapo. Unaona Simkoko leo anakwambia haji, Simkoko leo haji kwenye kikao. Unaona Ebeneza anavyokujibu. Hayo ni mazingira ambayo ana shetani anakutengenezea ili ukate tamaa, sawa. Kwa hiyo vitu kama hivyo ni kuombeana ili challenge zinapokuja tuendelee kupambana. Lengo ni kuhakikisha muziki wa hip hop unakuwa haya kama wimbo wa Regina.
Sawa, unafikiri hii coming back itaendelea kuwafanya waimbaji wa mziki wa hip hop kusustain katika nafasi zao baada tu ya tamasha? Kwa sababu lengo letu ni kufanya coming back lakini in impact inayoleta matokeo chanya baadaye, kwamba Simkoko anavyoondoka kwenye tamasha, manake anakuwa na ustahimilivu wa kuendelea kustahimili kwenye game kwa muda mrefu na kumsikia kama vision au maono ambayo ulikuwa nayo kwamba tunatamani wana hip hop sasa tuwasikie katika engo tofauti tofauti za Tanzania, nje ya mipaka ya Tanzania. Unafikiri hilo litakuwepo baada ya tamasha?
Wanasemaga kwamba hata Roma haikujengwa kwa siku moja, sio? Mi nadhani kitu chochote kizuri lazima kiwe na historia, ushaelewa, eh? Kwa hiyo Tumaini la Michano, kuchelewa kwa mwitikio ambayo sisi tunahitaji pia ni historia ambayo inajijenga. Tupate kusimulia wenzetu kwamba usione hapa Tumaini la Michano lilipofika, tulianguka tukanyanyuka, na siku zote mtu ambaye anafanikiwa anaanguka, akishaanguka ananyanyuka tena, anasema ili jiwe ndio liliniangusha, okay, anaendelea, anaanguka, akianguka sema da kiatu kama imekatika. Ushaelewa? Kwa hiyo lengo sisi hata kama tutaanguka vipi, tayari tumeshakatwa damu na damu yetu sisi ni ya gospel hip hop, tusonge, au sio? Tutaendelea kupambana nayo, sawa. Damu ikimwagika hapa tunajifunga hapa, tunasonga, ikimwagika hapa tunachukua plaster tunafunga, tunasogea. Hata Yesu mwenyewe alijua kwamba huko mbele watu watamgeuka, watafanya hivi, lakini Yesu aliamua kwenda ili watu wa nyuma wale wapone. Kwa hiyo na sisi tutaendelea kusogea. Cha msingi tunaomba tu watu ambao wanasupport huu mziki, nazungumzia watumishi wa Mungu, wachungaji, maaposto, manabii na kadhalika.
Okay.
Kanisa moja utakuta lina watu labda 700, 500, 1000, sawa. Kama mchungaji yule yeye hayuko interested na gospel hip hop, hebu fikiria akahubiria wale watu wake ibadani kwamba huu sio mziki, watu 700. Akawaambia kwamba sio mziki, sawa, tuachane na, hatuwezi kuwaalika watu wa namna hiyo. Gospel hip hop itaendelea?
Itakufa.
Kwa hiyo kila Jumapili moja makanisa 10 yenye waumini 700, 800, 1000, wachungaji wao wanahubiria hivyo kwamba hatuwezi kualika watu wa gospel hip hop. Kwa hiyo kila Jumapili moja zaidi ya watu 2000 wanahubiriwa wasisikilize huu mziki wala wasiende kwenye matamasha ya hip hop. Maana ninayomaanisha, ina maana wachungaji, maaposto na kadhalika wanatakiwa wao wawe mstari wa mbele wanapokuwa kwenye ibada zao, kuhubiri vizuri kuhusu hip hop, kutualika sisi kwenye makanisa, kwenye makongamano, ili twende tukaonyeshe injili ya hip hop ipoje.
Kuhubiri vizuri.
Baada ya hapo, mimi nakwambia brother, mwaka mmoja ni mrefu sana, gospel hip hop itakuwa mbali, kwa sababu hawa ambao kila Jumapili wanakutana na watu 700, 800 na kuendelea, wanahubiri vizuri kuhusu gospel hip hop, lakini wao wakahubiri vibaya, maana yake sisi hatuna nguvu. Ushaelewa? Tutaendelea kupambana, lakini ikifika Jumapili watu 2000 wanaambiwa kwamba hip hop uhuni.
Sawa.
Umeelewa?
Umeongelea kuhusiana na kitu kimoja ambacho ni kikubwa sana. Umesema wenzetu wa zamani walifanya kwa sehemu yao, lakini watu ambao walikuwa nyuma yao waliwaangusha. Tutegemee nini kutokea kwenu, kwa sababu mmeamua kusimama kwa miguu yenu yote miwili na kuamua kwamba sisi tunashika bendera na tunahakikisha kwamba tunaifikisha sehemu. Nyie mmejipangaje na hamna watu nyuma? Kwa sababu kusema kuna watu nyuma, watu wanaweza kusema wenyewe walikuwa na wafadhali na bado wakaanguka. Je, nyie ambao hamna watu nyuma inakuwaje? Kwa hiyo nyie mmejipangaje?
Cha kwanza, unajua lazima ujifunze kupitia mistakes ambazo umeziona, sawa? Kwa hiyo mistake ni zipi? Mistake ni kwamba wenzetu si kwamba walishindwa, hapana. Ni jibu ni kwamba walikata tamaa.
Na unafikiri nini sababu ya kukata tamaa?
Sababu ya kukata tamaa ni kwamba crew ambayo upo nayo, sawa, je, inaendelea kupambana kwenye maono yako? Leo nipo na Simkoko. Simkoko kesho anaamka ananiambia anajisikia vibaya, sawa. Kesho kutwa ananiambia sijui nimeenda fanya hivi, kumefanya hivi. Kesho kutwa kumbe ananiacha, ananikimbia, sawa.
Anakukimbia.
Kwa hiyo mimi nikibaki peke yangu nakuja nakata tamaa. Ushaelewa? Kwa hiyo kinachotakiwa, hata ikatokea kwamba Simkoko ameniondoka, hawezi kuondoka of course. Hawezi kuondoka, mtu mmoja mzuri sana. Sawa, natolea tu mfano. Imetokea hayupo au Regina nani hayupo katika gang, sawa. Mimi natakiwa nimreplace Regina mwingine kwenye hii gang, sawa. Nisiache pengo. Ushanielewa eh? Niendelee kusonga. Simkoko katoka, lazima na mreplace Simkoko mwingine, niendelee kusonga. Kwa hiyo ni mistake tu ambazo tunatakiwa tujifunze kupitia wenzetu, tusonge. Yeah.
Okay. Ameongea mambo makubwa sana. Kama mtu ambaye unafuatilia mziki wa Injili Tanzania, umegain makubwa na umejifunza makubwa. Sasa tuzungumzie tamasha. Tamasha lenyewe litakuwepo siku gani, wapi, kina nani watakuwepo, tutegemee nini kutoka humo? Kwa sababu tumezoea kuattend kwenye matamasha ya kawaida, waimbaji wa kawaida, lakini hilo ni tamasha la hip hop. Tutegemee ugumu sana ama ulaini pia, ama tutegemee nini kutokea humo? Kwa hiyo unatakiwa utuelezee sasa kiundani nini ambacho tutakipata.
Of course hakutakuwa na ugumu, na ndio maana unaona kuna wakina Hondwa, sawa eh?
Kina Jessica,
Kuna wakina Jessica, sawa eh? Kwa kina Moze wenyewe, umeona wakina Richard Mwingira, wakina Ebeneza, wengi sana.
kina Moze wenyewe, kina Ebeneza,
Kwa hiyo lengo la kuweka waimbaji wa R&B pia ni ili tayari katika mindset zetu tunaelewa kwamba gospel hip hop watu wazito kuielewa, sawa eh? Kwa hiyo sasa ili tusiwachoshe lazima tuwawekee wakina Hondwa, wakina Ebeneza, wakina Simkoko, sawa eh? Kwa hiyo akitoka Simkoko au Hondwa stejini, anapanda labda Bashando, usaelewa eh?
Bashando.
Kwa hiyo mtu pale anakuwa na vibe ile ambayo ametoka nayo Hondwa, anaendelea nayo ile vibe, sawa eh? Kwa Bashando. Lakini pia lengo la kuweka waimbaji wa R&B wasije wakaona kama sisi tumewatenga,
Mwabagua ya.
Tunatengeneza matabaka, umeona?
Empire yenu.
Hapana, sisi wote tunafanya injili. Tofauti ni kwamba wao wanaimba, sisi tuna rap, lakini wote tunafanya injili. Kwa hiyo tunachokifanya ni kwamba tu waimbaji wa hip hop of course ni wengi, si ndio?
Yeah.
Yeah, waimbaji wa hip hop ni wengi zaidi kwa sababu ndio siku yao kuliko waimbaji wa R&B. Na tamasha litafanyika tarehe 15 mwezi huu wa 11 Jumapili kuanzia saa 8 mchana na hakuna kiingilio. Litafanyika pale katika kanisa la Christ the City Harvest International kwa mtumishi wa Mungu Apostle Livingstone Banjagala. Na Mungu akijalia tutakuja kufanya nje, umeona, lakini kwa hivi sasa tumeanzia hapo na kanisa lipo Tabata Magengeni.
Ni wapi? Kanisa lipo wapi?
Ya Tabata Magengeni. Kama unakuja kwenye tamasha, popote pale unapotoka hakikisha unapanda gari ya Tabata Segerea. Ya panda gari ya Tabata Segerea, shuka Magengeni, ulizia kanisa la City Harvest International utafika, au shuka kituo kinaitwa kwa Mwarabu, ni msaada tu pale, shuka pale, vuka barabara, kanisa lipo mkono wa kulia.
Lina bango nje kabisa pale, limebandikwa bango. Yeah.
Yeah, City Harvest. Yeah. Na kingine pia nilikuwa naomba wadau ambao huwa wana sponsor na kadhalika, matamasha na kadhalika, wasiangalie kwamba hii ni issue ya kiroho, sawa. Unajua unapojitolea kwenye issue ya kiroho haujui tu kwamba kuna kitu kikubwa ambacho unakitengeneza. Let's say mimi hapa nafanya kipindi cha dini, sawa? Mtu anaweza akasema waimbaji wote, waimbaji 35 kwenye tamasha. Lakini brother nikwambie, kwa sababu kujitoa kwangu, kwa sababu najua wanafanya kazi ya Mungu, kazi ya kiroho, ndio leo umeona mimi nipo nao hapa. Wametenga muda wao mpaka saa hizi nipo nao. Kwa sababu gani? Ni mbegu ambayo nimepanda. Na unavyopanda mbegu, Mungu hujui atakulipa wakati gani. Sasa leo nimebeba maono ambayo ile mbegu niliyopanda kwa waimbaji leo hii wananibeba, sawa eh? Simkoko huyu namrudishaga nyumbani kwake saa 4 saa 5 usiku. Umeona, kwa ajili ya issue ya tamasha. Kwa hiyo ni kwa sababu nilipanda mbegu. Kwa hiyo hata wadau ambao wanashiriki katika matamasha mbalimbali, tulikuwa tunawaomba pia matamasha ya gospel washiriki, sawa eh? Unaweza ukasema kwamba mimi nitapata nini? Of course tunajua unafanya biashara na kadhalika, lakini unapojitoa pale unapanda mbegu kwa Mungu, sawa. Watu watakavyoondoka pale na furaha, sawa, wamepata neno la Mungu, wameshiba, wameenjoy, sawa. Umepanda mbegu, umeelewa eh? Kesho unaweza ukashangaa tu vitu tu vinaibuka, alafu unajiuliza imetokea wapi? Kumbe ulipanda mbegu katika lile tamasha ambalo watu walienda wakapona, watu walienda wakafunguliwa. Kwa hiyo pia tunawaomba watu wa Mungu washiriki. Yeah.
Silver Kruger on the track.